Imagine mtu mliyemfunga miaka 20 kwa kosa la kumuua mke wako na mtoto wako aliyeko tumboni, ambayo unaamini wewe binafsi hukulifanya, na mbaya zaidi hao watu ambao wamekushawishi au wamekulazimisha ukubali kufungwa, unasikia wameuana na wanaishi pamoja na maisha mazuri sana, wakati huo wewe uko jela unateseka. Hebu vuta picha, unafanyaje au kitu gani kinakuingia akilini? So jamaa aliamini basi kuna mchezo amechezewa katika kesi yake na hakutendewa haki kabisa. Na kitu cha kwanza baada ya kutoka ni kuivuruga familia hiyo na basi japo apate haki yake, kwa sababu ameteseka miaka 17 gerezani, amepitia matukio ya ajabu, ameteseka, amepigwa, amepigana, ameua watu gerezani. Imagine mtu kama huyo ambaye amepitia misukosuko ya ajabu anarudi katika maisha ya kawaida akiwa na tabasamu kubwa sana. Imagine wewe mtu ambaye ulikuwa umemfunga miaka 17 anakutana na wewe na anaanza kucheka na furaha na anakuambia okay, ulikuwa unafanya kazi yako, mimi sina chuki na wewe, amani iendelee, lakini maisha yenu hayana amani tangu wewe mtu huyo ameachiwa huru. Imagine unafikiria wewe ndio mtu huyo ambao ulikuwa umemfunga, lakini maisha yenu hayana amani, yaani muda wote unajishtukia. Na mtu pekee ambaye alikuwa hana amani ni Mrs. Anna. Je, Anna kuna kitu ambacho anakijua kuhusu Mr. Cady ama kuna kitu ambacho anakificha? Kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye amekuwa na wasiwasi muda wote, familia yake ikitengamana au matukio mengi sana ambayo yanatokea nyumbani kwake, yeye ndio amekuwa mstari wa mbele kuyafuatilia. Inafika mpaka muda Mr. Tom anamwambia bwana, achana na kumfuatilia Mr. Cady, kuna issue gani kwani ambako uweze kumfikiria? Lakini bwana Anna hataki kuamini kwa sababu anaamini kuna kitu ambacho Mr. Cady anahusika kwa kila kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna muda mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Natalie aliokota wanyama wanne kwenye swimming pool wakiwa wamekufa. Naweza nikasema ni wale ndio walikuwa ni skunk, walikuwa wamekufa kwenye swimming pool akiwa baba, mama na vitoto viwili. Sasa wao pia wako wanne. Kuna issue gani? Kuna mchezo ama kuna sign yoyote inaonyesha kwamba Mr. Cady ana jambo anataka kulifanya? Mzigo unaitwa Cape Fear. Ni season moja tu na una episode mbili. Hii ni psychological thriller ambayo inaanza kukuingiza kwenye matukio ambayo unabidi utumie akili sana na inakusisimua mno. Ni series nzuri sana na ni mpya. Ina vipande 10 tu na mpaka sasa imetoka vipande viwili tu, na kama una muda unaweza kuicheki. Mimi naitwa SWOFF Movies. Until next time, bye bye.
He did it here. He did it in the house.
What?
In the den.
Hey, he's choking.